Mangungu na viongozi wengine kwa maana ya bodi ya wakurugenzi. Hili jambo ni jambo kubwa sana, na hili jambo halijaanza jana. Vijana mtafikira pengine limeanza jana au juzi au leo. Sisi kama Sunderland miaka ile kabla hatujabadilisha jina kuitwa Simba, tulikuwa tunafanya hili jambo katika miaka 60. Sema tofauti ya zamani na sasa hivi, sasa hivi kunakuwa na vituo, lakini zamani tunawafuata katika majumba yao mayatoto yatima, wajane. Kuna katika nyumba odi odi, jamani, kuna yatima wapo watatu ndani au kuna wawili, basi tunatoa sadaka zetu. Hiyo ilikuwa ni Sunderland ambayo sasa hivi inaitwa Simba. Sasa tunavyojua tena kitu kianza Simba watu wengine huiga wiga. Kwa hiyo sisi tumeanza kuigwa toka miaka 50 huko nyuma. Lakini nasema ni jambo kubwa, jambo la heri, tumeagizwa kufanya katika dini yetu au kwa dini zote, bwana, kutembelea mayatima na kuweza kutoa sadaka zetu. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwapongeza viongozi na wale ambao mwana ndugu yangu pale ambao kwa wanachama ambao wamekusanyika hapa. Hii kwanza naita ni umoja. Na sisi tunatafuta umoja. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Na kwa sababu sasa hivi Simba naiona kabisa kwamba ule umoja umerudi kwenye Simba. Ule umoja umerudi kwenye Simba. Na kesho tuna game. Tuna game na watu wanaitwa Galaxy, ndio eh?
Naam.
Sasa tushawatengenezea kijiti. Kitawa choma. Wala tuna wasiwasi sisi. Tushawatengenezea kijiti kwa ajili ya kesho. Naamini kwa umoja huu, na nipende kuwaambia wanachama wa Simba popote walipo na washabiki wakereketu wa Furukutu, tukaujaze uwanja kesho, tukatoe support kwenye timu yetu, tukatoe support kwa mwalimu wetu Benchika, bonge la mwalimu. Unaona kafanana na Guardiola mnene, tofauti rangi tu.
Naam.
Kama iko hivi utafika kama vile kama Mgunda kidogo, fanana kidogo. Kwa hiyo nasema tukatoe support kwa mwalimu wetu kwenye benchi la ufundi na wachezaji wetu. Tuwe tukawape support, tukawashangilie. Ninaamini kabisa kwa uwezo na kwa baraka za Mwenyezi Mungu wale kesho watoke.
Inshallah.
Uwanja wetu, ubwabwa wetu, uwanja wetu, ubwabwa wetu, maji ya kunywa yetu, washabiki wetu, kila kitu chetu sisi.
Inshallah.
Kila kitu chetu sisi. Masiara hayo.
Masiara
Kwa hiyo naamini kwa baraka hizi za leo na masharifu wako hapa, Kesho watoke wale.
Naam. Inshallah.
Na sisi tunasema kwamba hatuangalii magoli.
Naam.
Sisi tunataka kuingia robo.
Naam.
Kama magoli shampiga mtu 7 baba.
Naam.
Sisi hatuangalii magoli. Sisi tunaangalia tunataka kuingia robo kesho.
Inshallah.
Sio kumpiga mtu 4, sio kumpiga mtu ngapi, sio bleach, sio hapa hakuna cha bleach wala nini.
Labda ajichanganye mwenyewe shehe.
Tushampiga mtu 7 pale anatafuta mlango wa kutokea. Ndio, nimemkuta mtu mmoja Uloya yuko kule kwa Aziziani, kama huko wapi wewe? Mbona umepotea njia? Hajui hata kuongea, sasa natafuta njia mimi Uloya. Kwa hiyo kesho Mwenyezi Mungu akijalia, na tunamuomba Mwenyezi Mungu na adhana hiyo inapigwa.
Naam.
Bwana, liwe jambo la heri kesho tukaingia robo finali. Lakini twende kwa wingi kwenda kushangilia timu yetu. Mimi mzee wenu ninakwenda mpirani kila siku. Wazee wenzangu mnafanya nini majumbani? Kesho tokeni twendeni uwanjani tukaje timu yetu.
Inshallah.
Mimi nakwenda. Nakwenda kumuona Fred kesho. Ambapo tengeneza kile kijiti kile. Sharifu huko hapa. Kitawachoma kijiti kesho. Asante sana.
Inshallah.